Kwenye simu yangu ili niwaambie taarifa hizi zilizorarua moyo wangu. Dunia haina huruma ye. Ninafika hospitali, ninawakuta watu wa mochwari, maneno wanayoniambia yanaumiza moyo wangu.
Ah, yule mgonjwa aliyeleta jana aliyepigwa kwenye fumanizi, tulipomwangalia tukagundua hajafa, kwa hiyo yuko kwenye chumba cha watu mahututi.
Ninafika kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, namkuta mpenzi wa roho yangu amepoteza fahamu, hawezi hata kunitazama. Hili ndilo patano letu mume wangu, na hapa ndipo jijini Mbeya mume wangu. Hili ndilo patano letu mume wangu, na hapa ndipo jijini Mbeya mpenzi wangu. Haya mapanga ndiyo zawadi yangu mume wangu. Hili ndilo patano letu mume wangu, na hapa ndipo jijini Mbeya mpenzi wangu. Nimegundua dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina fadhila ye. Wanadamu nisaidie, nani mwenye huruma nifariji, maana moyo wangu navuja damu, maana moyo wangu navuja damu kwa matatizo niliyopata. Dunia haina huruma ye, dunia haina uchungu, mimi na maisha yangu. Ninawapigia ndugu ya mume wangu, yaliyomsibu mume wangu, wote wananisusia. Nachukua vitabu vya benki, ATM wazisomi zote. Ninamuomba daktari, daktari naomba nisaidie, mume wangu akipona gharama zote tutalipa, na kama raha hajapona utachukua gari langu.
Kwa kweli mama, ningeweza kukusaidia, lakini hizo gari aina ya Vogi kwa kawaida zinakula sana mafuta.
Na watafuta marafiki wa mume wangu, ndo kwanza ninapofika hapo wanaanza kunipa masharti yanayorarua moyo wangu. Nikimtazama mume wangu ndiyo kwanza nakoroma, nikimtazama daktari hawezi hata kunitazama. Dunia haina huruma ye, dunia haina huruma yo. Mashemeji wamegoma kutoa misaada, maneno wanayoniambia.
Samani shemeji, ningeweza kukusaidia, lakini naenda kuangalia mpira Ulaya.
Shona sale.
Niliamua kumuangukia daktari. Hicho ndicho chanzo cha tatizo langu. Ndiyo siku niliyopata huyu mtoto, msiba wangu ukaongezeka. Dunia haina huruma, dunia haina uchungu. Mimi na maisha yangu leo nataka kutengeneza na Mungu. Nimechoka kudanganya moyo wangu, nataka kutengeneza na Mungu. Lazima nitengeneze na Mungu. Nikimwambia mume wangu anaweza kuniua, ila moyo wangu unanishuhudia, ni lazima nimwambie, maana nataka kutengeneza na Mungu. Mimi lazima nitengeneze na Mungu. Nimeamua nitengeneze na Mungu. Nataka kutengeneza na Mungu.
Mme wangu, ile siku ulipocharangwa mapanga, yule daktari aliyekuwa anakuuguza ndiyo mwenye huyu mtoto.
Mume wangu alinitazama tu, akaondoka mbele yangu. Asubuhi na mapema nikaitwa kijijini, wakinisisitiza kwa hasira,
uje na mtoto wako akiwa hai.
Nilipofika kijijini nikawakuta mawifi zangu, kila niliyemsalimia hakuweza kunitikia. Mashemeji walionipenda nao pia nilifanya hivyo hivyo, kila aliyenitazama alinitazama kwa dharau. Huruma yangu iko wapi dunia? Huruma yangu iko wapi dunia? Kikao cha familia kilipokaa, niliowaomba msaada ndio walionihukumu. Dunia haina huruma ye.
Kama nataka kuishi na mtoto wetu, mtoto wako lazima auawe, kwa sababu sisi hatumtambui mtoto haramu katika familia yetu.
Nikamtazama mtoto wangu aliyesimamishwa mbele yangu, nikageuka pembeni yangu, nikamuona mume wangu ananitazama kwa hasira, asiweze kunihurumia. Huruma yangu iko wapi dunia? Faraja yangu iko wapi dunia? Kimbilio langu nikimbilie wapi dunia? Dunia haina huruma ye. Dunia haina fadhila ye. Ulimwengu nisaidie, oh, oh. Ulimwengu nihurumie, oh, oh.
Nilipoendelea
kuomba msamaha,
wifi mkubwa alinyenyuka. Unatuletea usanii hapa, kama mpalimbwata kaka yetu huko huko, usituletee hapa. Sisi ni watoto wa mjini bwana, hatutishiwi machozi.
Sasa huo upumbavu wako usitueleze mbele ya kikao. Mtoto wangu aliwe katikati yao, ili acharangwe mapanga mbele yangu. Baba mmoja mwenye busara akasema, ni nani kati yetu ambaye hajawahi kufanya kosa awe wa kwanza kupiga panga? Wote wakatazamana, hakuna aliyeniangalia. Mme wangu akasimama.